Movie inaanza kwenye hii familia ina baba, mama na binti yao mdogo anaitwa Precious. Mzee wa hii familia anaitwa Ike Chukwu au kwa kifupi huwa wanamuita Ike. Na mama wa hii familia yeye anaitwa Stella. Mama alikuwa ameingia mjengoni hapo na alikuwa anawaka kishenzi yani. Sababu za kunguruma kwake kama hivi ni kwamba mume wake kachelewa kwenda kumfungulia geti. Ndio maana alikuwa ni mkali sana hapo. Na akaanza kumfokia mume wake, anamuuliza kazi yako nini humu ndani? Kama umeshindwa kuihudumia familia yako, hata geti unashindwa kuja kunifungulia mimi na binti yangu. Unasababisha mpaka binti yangu anashuka kwenye gari kuja kufungua geti ikiwa wewe upo ndani. Mzee akaanza kujitetea akasema nilikuwa napika kule ndio maana nimechelewa kuja kufungua geti. Upande wa Precious pia alikuwa anamwambia mama yake sio vizuri kuongea na baba kama hivyo. Ni kweli kachelewa lakini hajamaanisha makusudi. Zote zilikuwa ni bahati mbaya na kama alivyokuambia alikuwa anapika kule. Mama akasema hataki kabisa kusikia hilo. Mwanaume kazi yake ni kuihudumia familia yake. Kwa kuwa huyu mzee kashindwa kuihudumia familia yake, kakosa kazi huko. Kwa hiyo kazi yake hapa nyumbani ni kukaa kama gatekeeper, kukaa kama mpishi na kukaa kama mfanya usafi wa ndani. Hizo ndizo kazi ambazo zitamfaa baada ya yeye kupoteza kazi zake zote. Na pia akamuuliza unataka kuniambia chakula kijaiva mpaka sasa hivi? Mzee akamwambia ndo naandaa jikoni kule. Bado mama aliendelea kunguruma pale na akamwagiza wae jikoni akaendelea kumalizia chakula chake. Kweli bana, mzee akarudi zake jikoni na akaenda endelea kupika kule. Binti yake Precious pia akawa anamfuata na kingine akawa anaomba samahani kwa ajili ya mama yake. Mama yake amekuwa na adabu kabisa kwa baba yake, ni kila mara amekuwa akimdharau mzee. Hii ni kwa sababu mzee kapoteza kazi zake zote, kapoteza kampuni yake, na sasa hivi aliyebaki kuihudumia familia kifedha ni huyu mama mwenye nyumba. Lakini siku zote nafasi ya baba huwaga inabaki pale pale, haijalishi ni kwa namna gani hawajibiki, lakini dharau haikupaswa kabisa huyu mama kuonyesha kwa mume wake. Ndio maana bwana mdogo akawa anaomba samahani sana kwa ajili ya mama yake, akawa anamwambia mzee amsamehe mama yake kwa yale yote ambayo anamfanyia. Mzee akamwambia binti yake ni sawa tu, wala haoni tatizo lolote lile, kwa kuwa anaifanyia kazi familia yake, hapo hakuna ubaya. Huyu Stella mke wa Ike alikosa kabisa heshima kwa mume wake, mpaka kuna wakati mzee anaandaa chakula mezani, lakini bado mama alimwagiza mzee kukionja chakula hicho, maana alihisi labda amewekewa sumu. Na kingine akawa anamwagiza onje mpaka chakula cha binti yao. Mzee kweli akawa anafanya vile pale, japo zilikuwa ni dharau kabisa mama kumwamrisha baba wa familia kuonja chakula, na kingine chakula hicho akipika mzee. Ila ndio hivyo, bado mama alikuwa anaonyesha dharau kubwa sana kwa mume wake, bila ya kujali anamvunjia heshima mbele ya binti yake au bila ya kujali anamvunjia heshima mbele za watu wengi. Mama alikuwa hajali kabisa kuhusu hilo. Yote alikuwa anayafanya alikuwa anajihisi yupo sahihi, na sababu za kufanya hivi tutazijua mbeleni tu, sio kwamba aliamka wakawa kama hivi bwana. Hapo mwanzo walipendana sana. Nitakwambia mbeleni ni ipi sababu iliyombadilisha huyu mama mpaka kuwa katili mkubwa kama hivi kwa mume wake, na pia utajua ni kwa nini mzee anavunjiwa heshima kama hivi akiwa kwenye nyumba yake mwenyewe. Ndiyo huyu mama anafanya kazi, lakini hii nyumba ni ya huyu mzee. Huyu mama amiliki chochote kabisa humu ndani, lakini ndio hivyo, mzee kakubali dharau zote, hata kama kweli ni upendo, lakini kuna sehemu dharau huwaga inafika kikomo. Kwa hiyo tutajua sababu ya mzee kuvumilia dharau zote kama hivi ni zipi. Empozi kwanza kidogo kabla ya kuendelea mbele zaidi, mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Kingine mwanafamilia, leo tutakuwa na golden comment kama ilivyokuwa kawaida yetu, kujifunza kupitia komenti za wanafamilia wenzetu, na make sure umekuwa na mimi kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii, maana movie hii imebeba ujumbe mzito sana kwenye familia. Huyu mzee kuna wakati alikuwa mpweke sana kwenye nyumba yake mwenyewe, mpaka akawa anaamua kualika marafiki zake ambao ndo alikuwa anafanya nao kazi kwenye kampuni yake. Baada ya yeye kukolapsi, wao pia walianguka kiuchumi, na kwenye familia zao pia kukawa kuna migogoro ya hapa na pale. Yote ni baada ya wake zao kushika usukani wa nyumba, kuhudumia nyumba kimapato yani. Na wote watatu hivi unavyowaona wanadharaulika sana na wake zao. Yupo huyu rafiki yake Rasta anaitwa Eric, na huyu mfupi kabisa anaitwa Tochi. Alikuwa ameamua kualika marafiki zake nyumbani ili angalau wafarijiane wasahau matatizo ya hapa na pale, story mbili tatu huko anaangalia mpira pale. Sasa wakati wakiwa pale, akaja binti yake akaingia pia na mke wake. Stella akaanza kuuliza nini kinaendelea nyumbani kwangu. Mzee akamuuliza kuna tatizo gani? Kuna kitu ambacho tumeharibu hapa kwani? Mama akamwambia pana, si lazima muharibu kitu, ila uharibifu wako ni kwamba umewaleta marafiki zako nyumbani kwangu. Sitaki kabisa kuwaona jobless kama nyinyi. Nyinyi ndio ambao mnaambukiza nyumba yangu matatizo. Wale jamaa wakashangaa huyu mwanamke kawa vipi siku hizi? Maana hapo mwanzo Stella ambaye walikuwa wanamjua ni Stella mwenye heshima, mwenye adabu, lakini tangu mzee kaipoteza kazi yake, huyu mama amekuwa katili sana kwa mume wake. Mbali ya hivyo, kuna sababu ambayo leo ndo utakwenda kuijua. Mama aliwawakia kishenzi pale mpaka dogo alitamani kuingilia, lakini ndio hivyo, bado ni mdogo, hawezi kabisa kuingilia maamuzi ya watu wazima. Kwa hiyo ikambidi tu kukaa kimya. Mzee akajaribu pia kuongea, lakini mke wake alikuwa ni mkali zaidi. Wale jamaa wakaamua tu kuondoka, Eric pamoja na Tochi hawakutaka kabisa kuleta matatizo nyumbani kwa Ike. Wao wakapisha kistaarabu kabisa. Mzee naye akaamua kuwatoa marafiki zake mpaka nje huko kama kuwasindikiza tu. Bwana mdogo akabaki na mama yake pale, akamwambia mama, unachokifanya sio sahihi kabisa. Unamvunjia baba heshima mbele ya marafiki zake, mbali ya kumvunjia heshima unavunjia mpaka marafiki zake heshima kabisa. Hapo alikuwa amekaa kistaarabu kabisa, hawapigi kelele zozote zile, wamekaa wanapiga zao stori za kawaida. Mama akamwambia sitaki kuwaona kabisa wale wanyama, wanyama wasiokuwa na kazi za kufanya, wanyama ambao wanategemea kila kitu kutoka kwa wake zao, kama ilivyokuwa kwa huyu babako mjinga tu. Dogo akamwambia babangu sio mjinga na wale marafiki zake sio wajinga pia. Mama akamwambia Pia oh, kwa hiyo unaona siku hizi umeanza kuwa upande wa baba yako na umeanza kuwa upande wa marafiki zake pia, na unaacha kuwa upande wa mimi mamako. Hivi unajua kwamba babako alinichiti na hao marafiki zake nina imani kabisa ndio walikuwa wanamshauri yeye kunichiti. Dogo akamwambia lakini ni makosa ya zamani hayo mama, na pia baba alishaomba samani vya kutosha tu, kwa nini mpaka leo umeyashikilia hayo moyoni mwako? Mama akajibu hapana, ni lazima alipie kwa kila kosa lake ambalo lilifanya, yaani kumchiti ndilo kosa kubwa ambalo aliwahi kulifanya. Aha, kwa hiyo kumbe ndio maana mama amekuwa katili kama hivi kwa mume wake. Kumbe hapo kipindi cha nyuma mzee aliwahi kumchiti, lakini dogo anasema baba alishaomba samani na akajutia kabisa kwa makosa yake. Kingine babake alisema hakufanya hivyo akiwa na akili zake timamu. Kwa nini bado mama amekuwa akimhukumu sana baba yake? Hili lilikuwa limpendezi Precious hata kidogo. Ila ndio hivyo Stella kukoma kabisa kumvunjia heshima mume wake kwa kusema kwamba alikuwa anamchiti kipindi cha nyuma. Lakini mimi naona hiyo sio sababu peke yake. Hii ni kwa sababu mama na kiburi ya hela. Kwa sasa ndio analeta chakula mezani, hii ndio inampa kiburi ya kuwa na jeuri na kuwa na dharau kubwa kama hivyo kwa mume wake. Hapo kipindi cha nyuma Ike alipokuwa na kazi, Stella alikuwa na heshima kubwa sana kwa mume wake, lakini kila kitu kilibadilika baada ya mzee kupoteza kazi zake na baada ya mama kusikia eti kwamba mzee alimchiti. Baada ya pale mzee alirudi akamwakia sana mke wake na akamwambia, unaweza vipi kuongea vile mbele ya marafiki zangu? Mbali ya kunivunjia mimi heshima, unavunjia marafiki zangu pia heshima. Stella akamwambia, unajua unanipandishia sauti na unajua kabisa mimi huaga sipigi kelele, mimi huaga napiga kuunga, kwa hiyo sije kabisa ukanijaribu. Unajua nikilianzisha la kwangu hapa hutoweza kulituliza. Baada ya pale akaondoka. Hizi ni dharau za wazi wazi, mzee anadharaulika kishenzi yani ndani ya nyumba yake mwenyewe. Huwezi amini, bali ya dharau zote zile mzee kudharaulika kwenye nyumba yake mwenyewe, bado alikuwa anajitahidi kuosha vyombo kama kumhudumia mke wake pale. Binti yake wakati mwingine akiwa nyumbani ndo alikuwa anakuja kuosha vile vyombo na akimwambia babake achane navyo kabisa. Mzee alijaribu kumzuia binti yake, lakini binti yake akamwambia kwamba huwezi kumwogopa mke wako, wewe ni kiongozi wa nyumba, unatakiwa kusimama kama kiongozi wa nyumba na sio kusimama kama muoga kwa mke wako. Huyu dogo kuna maneno alikuwa anaongea, maneno yao yalikuwa na nguvu sana kwa baba yake. Mzee kuna muda alikuwa anajihisi kukata kabisa tamaa, lakini binti yake alikuwa hapo kumtia moyo na kumpa nguvu zaidi ya kuendelea kuishi kwenye haya maisha hata baada ya kudharaulika na mke wake. Kuna muda mzee alikuwa na mahitaji kidogo ya hela na akawa anamfuata mke wake kwa ajili ya kumuomba, kwa sababu mzee hana kazi yoyote ile, kiasi kwamba hawezi kuingiza kiasi chochote kile cha hela hapo nyumbani. Mbali huyu mzee kutokuwa na kazi, alikuwa na uwezo bado kwenda kuendelea kuomba kazi na kupata kazi labda kwenye kampuni nyingine, lakini kuna kitu ambacho kimemfunga yeye kubaki hapa nyumbani, kukaa kama mjinga vile bila kujishughulisha kwenda kuomba kazi yoyote ile. Hiyo sababu tutaijua mbeleni. Tumeshajua sababu ya huyu mama kuwa katili na kuwa mwenye dharau kwa mume wake. Anasema mume wake aliwahi kumdharau kipindi cha nyuma. Mzee alimwambia nimeshaomba samani kwa makosa yangu, na kingine nilishakwambia sikufanya kwa makusudi, zote zilikuwa ni bahati mbaya na sikukusudia kabisa kufanya vile. Mama akamwambia hapana, hawezi kabisa kumuelewa kuhusu hilo, na kingine yeye ndo baba mwenye nyumba, hawezi kumpa kabisa hata mia yake. Mzee akawa anamwambia lakini kumbuka ulivyokuwa na shida, mimi nilikuwa nakusaidia kiasi chochote kile cha hela. Akamwambia ni kwa sababu ulikuwa baba mwenye nyumba, kwenye ndoa inapaswa kusaidiana wote kwa pamoja bila kujali ni yupi baba au ni yupi mama. Yeye ameshikilia upande mmoja, baba ndo anapaswa kuleta kila kitu nyumbani na hela anayotengeneza peke yake, hiyo ni ya kwake peke yake. Mzee baada ya kukosa kwa mke wake alienda kuongea na binti yake, akamwambia binti yake kwamba najua si sahihi kukuomba wewe binti yangu hela. Dogo akamwambia usijali baba, niambie wewe unahitaji nini. Mzee akamwambia nilikuwa nahitaji kiasi kidogo cha hela kwa ajili ya kwenda kuomba marafiki zangu samani. Unakumbuka wakati uliopita mamako alivunjia heshima hivi na hivi. Dogo akamwambia usijali baba, na kuelewa katika kila kitu, kuna akiba kidogo nimehifadhi, nitakwenda kukuletea. Kweli bana, baada ya muda dogo akampelekea mzee hela zake, lakini sina uhakika kama ni za kwake, maana bi mkubwa alimfuata baadaye na akaanza kumfokia kishenzi yani. Akamuuliza binti yake, una ujasiri gani wa kuingia chumbani kwangu na kuiba hela zangu? Dogo akawa anamwambia mama, sijaiba kabisa hela zako, zilikuwa ni pesa zako ambazo kiuhalisia ni pesa zangu pia, na pia kwa maana nyingine ni pesa za baba yangu, sisi sote ni familia. Mama akamuuliza, wewe unawezaje kwenda kuniibia mimi? Akamwambia nilichukua hela kidogo nikampelekea baba, kakuomba kakupigia mpaka magoti, lakini hujataka kabisa kumpatia. Ikiwa nyinyi ni wanandoa, mlipaswa kusaidiana katika kila kitu. Mimi ni mtoto mdogo sana, lakini kuna mambo mengi nilikuwa naona kipindi cha nyuma, sasa hivi siyaoni tena. Bi mkubwa akamwambia, hivi unajua nikikuachia laana itakufikia wewe, unaweza vipi kwenda kuniibia mimi? Akamwambia ho mama, kwa hiyo kumbe unajua kuhusu laana eh? Kama unajua kuhusu laana, tambua kwamba mume wako alikuwa anakuhudumia katika kila kitu, pia akikuachia laana itakufikia. Au unahisi ni wewe peke yako unaweza ukatoa laana? Mama akawa anamwambia nakusikitikia sana binti yangu, na naomba usije ukaishia kama baba yako. Dogo naye akamwambia ninaomba sana kwa Mungu nisije kuwa mama katili niliyekuwa na dharau kama ilivyokuwa upande wako tu. Kisha baada ya hapo akaondoka. Ni kweli huyu mama ana dharau kubwa sana kwa mume wake, hajali kabisa hata kama ni mwanaume ambaye kamuoa na ni baba wa mtoto wake kabisa. Upande wa pili huko alikuwepo Eric na Tochi, wapo wanapiga Vinywaji hapo na nini. Katika stori zao Eric akawa anamwambia Tochi sio vizuri kumpiga mke wake, the way anavyofanya kumpiga mke wake hafanyi vizuri kabisa. Jamaa akamwambia mimi ndo baba mwenye nyumba bwana, mwanamke wangu hawezi kabisa kuniletea dharau nikawa namwangalia hivi. Kwa hiyo kakuwa nimeipoteza kazi yangu siku hizi ameanza kunidharau hivi na hivi, ni lazima nimpige. Eric akawa anamwambia mwanangu, hakuna mwanaume anayejivunia kumpiga mke wake, huko ni kukosa heshima na pia utaanza kudharaulika na jamii nzima kwa kumpiga mke wako tu, na kingine utaanza kuonekana dhaifu pia. Si vizuri kwa wewe kuanza kumpiga mke wako. Haya bana, baada ya stori zao Tochi alirudi zake nyumbani. Jamaa ambaye alikuwa anasema anampiga sana mke wake yupo kampigia magoti mkewe hapo. Mkewe anamuuliza kwa tumeanza kupishana siku hizi, mimi nikiondoka na wewe unaondoka nyumbani? Jamaa akamwambia hapana, nilikwama kwenye jamu huko. Akamwambia ulikwama kwenye jamu? Sauti yako ilikuwa isikiki kabisa kama upo kwenye jamu, ni kama ulikuwa baa vile. Jamaa akamwambia sio baa bwana, nilipunguza sauti ya redio ya kwenye gari ndio maana ukasikia sauti ya muziki. Hai, mke wake hakutaka kumsikiliza wala nini, akamwacha mwisho akaondoka pale. Jamaa akamuuliza mke wake, je, naweza nikasimama hapa? Mke wake akamwambia ni bora uendelee kubaki hapo, maana kama ukija kusimama adhabu itaongezeka mara mbili. Yule jamaa ambaye alikuwa anasema anampiga sana mke wake, ila kwa upande mwingine jamani, stori za vijiweni haziaminiki kabisa. Mchizi anayejisifia kumpiga mke wake ndio huyo anateseka kupiga magoti kama hivi. Upande wa pili huku mzee naye ndo alikuwa karudi nyumbani. Mama akasimama naye pale na akaanza kumlaumu sana mume wake. Akamwambia unaweza vipi kumtuma binti yako kuja kuniibia mimi? Mzee akamwambia kakuibia saa ngapi? Akamwambia pesa alizokupa aliniibia kwenye pochi yangu. Mzee akamjibu hapana bana, pesa alizonipa aliniambia alikuwa kazihifadhi kwa muda mrefu na sio kwamba kakuibia wewe. Mama akamwambia kama unahitaji hela ni lazima ujitume kwa ajili ya pesa hizo, na mimi siwezi kuendelea kukaa na mwanaume mvivu kama wewe, mwanaume usiyekuwa na kazi, mwanaume mjinga, mwanaume usiyejitambua. Mzee akamwambia usije ukaongea na mimi kama hivyo. Yani alimpandisha mzee hasira ile kiwango cha mwisho. Mama akawa anaondoka pale, akamwambia subiri, sijamaliza kuongea na wewe. Mama alimbandika bao moja la nguvu kishenzi. Mzee alitamani mpaka kumpiga ngumi pale, akamwambia usije katu ukajaribu kunipiga, yani ukanyanyua mkono wako juu yangu wewe, hapo ndipo utakapojutia. Kwa kuwa umejikuta umeanza kuwa na jeuri, hutokula humu ndani ya wiki nzima. Si unaye jeuri sana, hutokula ndani ya wiki nzima. Baada ya pale bi mkubwa akaondoka, akarudi zake chumbani huku akiwa na funguo za jikoni ili mume wake asiweze kabisa kuingia jikoni. Precious akamfuata akamuuliza mama, yani umekaa upo busy kujipiga makeup ikiwa mume wako anateseka na njaa kule? Mama akawa anamwambia usije ukaongea na mimi kama hivyo. Precious bado akawa anamwambia mama yake, makosa ambayo unamhukumu nayo baba ni makosa ambayo yalitokea miaka mingi nyuma, sio miaka miwili wala sio mwaka mmoja nyuma, lakini mpaka leo bado umebeba moyoni. Hii inamaanisha kwamba wewe ndo mbaya na wala baba sio mbaya. Kashajishusha sana kwako. Ndani ya miaka yote hiyo umekuwa ukimtesa sana baba yangu. Sasa hivi sitaondoka chumbani kwako mpaka umenipa funguo za jikoni, niende nikaandae kitu babangu ale. Mama akamwambia hapana, sikupi. Naye akamwambia siwezi kuondoka hapa mpaka umenipa funguo za jikoni. Bi mkubwa naye akamwambia sikupi funguo na uwezi kwenda kufanya chochote. Akamwambia sawa mama, akaondoka anasema anaenda kuvunja kabisa mlango. Mama naye akaungana naye nyuma, maana huyu binti yake anamjua vizuri, ashindi kweli kwenda kuvunja huo mlango. Precious akamfuata baba yake na akamwambia nikakuandalie nini baba? Mzee akamwambia wala hata usijali, mimi nitakuwa sawa tu. Akamwambia hapana baba, ni lazima ule kitu. Kabla hajaondoka mama yake akaja na akamuuliza unaenda jikoni kwangu kufanya nini? Akamwambia sijaelewa mama, swali gani hilo? Mama alimbamiza bao moja la nguvu kishenzi. Dogo alianguka ndo kama vile anazima yani, kwa bao ambalo alikutana nalo kutoka kwa mama yake. Mzee kidogo uvumilivu litaka kumshinda baada ya kuona binti yake kapigwa kibao, lakini binti yake akamwambia hapana baba, sio sahihi kwa wazazi kupigana. Kwa hiyo dogo akawa amesuluhisha ule ugomvi mpaka pale, lakini leo mzee alikuwa mkungute kabisa mke wake, kama sio kwamba binti yake alimzuia. Mama akaondoka akiwa kifua mbele na huku akijiona hodari sana baada ya kumkomesha baba na binti yake. Na huyu ni mume wake na pia huyu ni binti yake wa kumzaa kabisa, sio kwamba alisingiziwa wala sio walimwadapti huyu mtoto, huyu ni binti yao wote. Basi bana, baada pale dharau zikawa zinaendelea kama kawaida, na mzee akawa anajifariji na marafiki zake huku kama kawaida. Tochi pia akawa na washauri, wakiona wake zao wamewazingua basi wawapige kama inavyompiga mke wake tu. Wajamaa wakawa wanashangaa wanatolea hapo ujasiri wa kumpiga mkeo, maana wao kila wakijaribu nyoyo zao zinashindwa kabisa. Na wakawa wanamshauri pia sio vizuri kumpiga mke wako, hilo ni jambo ambalo haliruhusiwi kisheria, hata kwenye vitabu vya dini pia viruhusu kumpiga mke wako. Ni bora umrudishe nyumbani kama umemchoka kabisa, lakini sio kumpiga kabisa mkeo. Tochi bado aliendelea kuwashauri wenzake pale, ikiwa tunajua Tochi huwaga ni mwoga wa kwanza akifika kwa mke wake, akijiona amechelewa nyumbani huwaga anaingia ndani na magoti mzee, lakini ndio yupo hapa anajitia ndo mkorofi mbabe na nini, eti wa jamaa wakaanze kuwapiga wake zao. Si Eric wala Ike ambaye alipokea ushauri wa Tochi, wote kati yao waliukataa ushauri wake na pia wakageuka kumshauri Tochi mambo anayofanya Sio mazuri. Wao walijua labda ni kweli anampiga mke wake, lakini hawezi katu kunyanyua mkono juu ya mke wake. Anamuogopa mke wake kuliko kawaida yani. Mzee wake nyumbani alikuwa anagana na binti yake, binti yake akawa anamwambia kwamba anatamani mitihani anayokwenda kuifanya hiyo shule ingekuwa karibu na nyumbani, lakini ubaya ni kwamba ni mbali kabisa na nyumbani, atakwenda kukaa huko kama wiki moja hivi. Na akawa anamwambia babake, najua sitakuwepo, na kama sitakuwepo najua maisha yako pandani yatakuwa magumu, hakuna mtu wa kukufariji hivi na hivi. Niahidi babangu, hata baada ya mimi kuondoka utajisimamia peke yako. Mzee akamwambia usijali binti yangu, nenda ukafanya mitihani yako ukaimaliza vizuri, usiwe na stress zozote zile, nenda ukamaliza mitihani yako vizuri. Basi bana, baada ya pale Precious kweli akaondoka kwenda kufanya hiyo mitihani. Baada ya Precious kuondoka nyumbani, huku kwa Ike mateso ndo akawa amezidi mara mbili. Stella akawa anakuja kabisa na mwanaume wake huko nyumbani ambaye ni John. Wakawa wameingia pale wanaenjoy na nini. Mzee alipojaribu kuja kuuliza kinaendelea nini, mama ndo kwanza alikuwa mkali. Yeye yupo busy wanaenjoy na bebe wake, na kingine akamwamrisha jamaa akapike kabisa. Yani huwezi amini Stella alivuka kabisa mipaka, lakini bado mzee aliendelea kumvumilia kwenye nyumba yake. Wewe unahisi ni akili ya kawaida? Si ya kawaida hata kidogo. Baada ya pale binti yake ilirudi kwenye hiyo safari ya mbali, mzee akaenda kumpokea binti yake kwa bashasha na nini pale. Dogo akamwambia pana pana, usije katu ukanigusa. Hivi ukusikia wakati tunapiga honi huko? Tumepiga honi karibu masaa 3 na wewe upo ndani bado hujaja kutufungulia geti au kusikia mlio wa gari. Mzee akashangaa, ni binti yangu ninayemjua au vipi jamani? Au ameanza maigizo? Lakini huwezi amini Precious naye alimbadilikia kabisa babake, akaanza kuwa mkali kwake kama ilivyokuwa upande wa mama yake, na sijajua kabisa mama yake kamlisha nini huko au kamwambia nini ambacho kimemfanya mtoto ambaye alikuwa anampenda sana babake naye kuanza kumchukia baba yake. Mzee alipojaribu kumfuata kuongea na binti yake, bado Precious alimjibu babake majibu mabaya, majibu ambayo hata mamake hajawahi kumjibu babake, yeye ndo akawa anajibu kwa baba yake. Huwezi amini, wakaanza kushirikiana pia na mama yake kumnyima mzee chakula, akawa anapewa chakula kidogo, kuna muda akawa apewi kabisa chakula, na binti yake ndo akawa anamwambia kufa humu ndani, kwa kuwa huna msaada na sisi ni bora ukafa. Muda huo mzee hali yake ni mbaya, yupo chini maskini ana njaa hapo, alafu ndo hivyo binti yake wa kumzaa kabisa anamwambia kufa, huko mama akiwa anasimamia nyuma hivi. Lakini waga inakuja kuwa vipi mzazi mmoja kuwa chanzo cha mtoto kumchukia mzazi mwingine? Zipo familia huko nje ni familia nzuri sana, familia ambazo kila mtu angehitaji kuwa nazo, lakini zipo familia nyingine ambazo ni matatizo ya kila siku. Na haya mambo yote mnayoona waga yaishi kwenye movie hapa. Hizi movie ni mambo halisi yanayotokea kwenye maisha yetu ya kila siku, wazazi kugombana mbele ya watoto wao na mzazi mmoja kuwa chanzo cha mtoto kumchukia mzazi mwingine. Leo Tochi na Eric walikutana tena, wakawa wanapiga story mbili tatu za hapa na pale, na Eric akasema kwamba kuna ndoto mbaya sana kaiota kuhusu rafiki yake. Kaota rafiki yake kuna jambo baya limemkuta nyumbani, na pia ukijumlisha mke wake alivyo na dharau na kingine alivyokuwa katili, hashindwi kabisa kumuua mume wake. Kwa hiyo wakashauriana ni lazima waende wakamjulia mwenzao hali nyumbani huko. Kwa hiyo bana, kufika nyumbani kwa Ike pale walipokelewa na Stella pamoja na Precious. Na huyu Precious wa sasa hivi sio yule Precious wa zamani. Huyu Precious wa sasa hivi kabadilika kwa kiasi kikubwa sana, yani kiasi akawa anaambia marafiki wa baba yake hawawezi kuwaruhusu wakaenda kumchukua baba yake huko ndani, kwa sababu wanachokitaka ni baba yake kufa. Wajamaa wakawa wanashangaa mtoto kimempata nini siku hizi, mtoto ambaye hapo mwanzo alikuwa na adabu sana. Basi bana, wajamaa wakawa na force force pale kuingia, bado wakawa wanazuia. Na Precious akamwambia mama yake ni bora tukaruhusu akaondoka naye tu, ili hata akienda kufa huko kesi iwe imeshaondoka mikononi mwetu, na kama akija kuwafia basi wasije wakatuletea hata mwili hapa nyumbani, waende wakazike peke yao. Kweli bana, ndo hapo Stella akawaruhusu na wajamaa wakaenda wakamchukua swaiba wao kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Unaweza ukaona bondi kubwa iliyopo kati ya hao marafiki ambao wanapendana kwa kiasi kikubwa sana tu, kiasi mwenzao akipata tatizo huyu mwingine anapata taarifa mapema, kama Eric alipopata njozi mbaya na kurudi nyumbani kuja kumsaidia swaiba wake. Baada ya Eric na Tochi kumpeleka mshikaji wao hospitali, waliamua kurudi mpaka nyumbani huko kwa ajili ya kuchukua hela za matibabu. Sasa si unakumbuka wateja wa Bless na hawana kazi yoyote ile, kwa hiyo wamekuja hapa kuchukua hela kwa mke wake. Kwa kuwa hao ni wanandoa, wanapaswa kushirikiana katika kila kitu. Lakini huwezi amini, baada ya kufika pale walimkuta Stella akiwa na mwanaume mwingine ambaye ni yule John. Sasa baada ya kumwambia shida zao na nini, huwezi amini Stella alikuwa mkali kishenzi, na akasema kwa kuwa walimchukua peke yao ni majukumu yao kwenda kumlipia matibabu yake na kumlipia hela zote ambazo zitahitajika hospitali huko. Yule John akawa anauliza ni kina nani, maana kwa maelezo aliyopewa na Stella ni kwamba Stella alimwambia yeye kashapewa talaka na kwa sasa hivi yupo single, hajaolewa na mtu yoyote yule. Kiasi kwamba John pia alianza kuwa mkali kwa hao jamaa, akiamini labda ni watu wanaokuja kumvurugia maisha yake hivi na hivi, bila ya kujua walichokuwa wanaongea Eric na Tochi zote zilikuwa ni kweli. Huyu Stella katika nyakati hizi ngumu ambazo mume wake alikuwa hospitali, mume wake alihitaji sana msaada wake kifedha na pia kumfariji, lakini ndo kwanza akawa yupo busy na mtu wake wa pembeni ambaye ni huyu John. Baada ya jamaa kukosa msaada pale, waliamua tu kuondoka kurudi zao hospitali huko, na walipofika hospitali daktari akawaambia wamempima yule jamaa kila kitu, mwili wake unaonekana hauna tatizo kabisa. Wakashangaa, daktari, unawezaje kusema mwili wake una tatizo ikiwa hajiwezi, hajitambui hivi na hivi, na bado unasema ana tatizo?
Hizo akamwambia ni kuhusu suala la kiroho. Yeye ajua anaweza vipi kuwasaidia, lakini msaada anaweza kuwapa wakamtafute mtu wa kiimani. Hey, wenyewe wakashangaa kweli pale. Kwa siku hizi madaktari na watu wa kiimani wameanza kuingiliana lini jamani? Anyway, wakaamua kutii ushauri wa jamaa na wakamleta mzee mpaka nyumbani kwake, na pia wakaenda kumtafuta mtumishi wa Mungu. Sasa sijajua kama amemleta mtumishi feki au vipi, maana kama akiwa feki, kama kweli ni swala la uchawi, huyu mtumishi anaweza siwasaidie, lakini aliyekuja inaonekana kweli ni mtumishi wa Mungu, maana kwa maneno aliyokuwa anaongea inaonyesha ni dhahiri na busara. Pastor alipoanza kuongea, Precious akawa anauliza na huyu ni nani? Anaanza kutungurumia ngurumia hapa hivi na hivi. Mzee akaanza kushusha fire pale, maana aliona hii nyumba nzima imezungukwa na mapepo tu. Huwezi amini, alipoanza tu maombi pale, mashetani yakaanza kuwalipuka. Yakaanza kwanza kwa mzee kule, mzee akamtoka na pia akafuatia kwa binti yake. Na ndiyo maana binti yake ilibadilika ghafla kama hivi. Alimbadilikia babake pia kuwa katili. Kumbe mama alienda akamlisha baadhi ya vitu huko. Alimlisha vitu vya kichawi ambavyo vilibadilisha kabisa moyo wake, na leo ndo pasta akavivunja vyote. Baada ya kumalizana na wote hao, akaanza kudili na huyo mke wake sasa, naye akaanza kumshushia fire pale na nini, kila mmoja akawa kafunguliwa kwa namna yake. Na chanzo cha mambo yote haya ni huyu mama. Alianza kumloga mume wake asiwe na kauli yoyote juu yake, awe anamtii katika kila kitu na asiweze kabisa kumnyanyulia mkono juu yake, na kingine asiweze kabisa kumfukuza hapa nyumbani. Kwa hiyo baada ya pasta kumaliza maombi pale, tunaanza kupata mkasa wa miaka mingi sana nyuma. Kwanza Ike akawa anamwambia mke wake, nilikufanyia kila kitu wewe. Kumbuka ya kwamba ulikuwa una kazi yoyote ile, kazi ambayo ilikuwa unaringia mpaka sasa hivi ni kazi ambayo nilipambana kwa jasho langu, wewe ukaipata. Nilipambana kwa pesa zangu pia mpaka ukaipata hiyo kazi. Kazi hiyo hiyo ukaitumia kunitesa mimi, ukaitumia kuniloga nayo mimi, kwenda kuwalipa wachawi kama hao. Mama akawa anaomba samani, akasema kumaanisha yote yale ni baada ya mzee kumchiti. Mzee akamwambia, nilitumikia miaka 5 gerezani yote kwa ajili yako, nilionekana nimeua mtu kwa ajili yako wewe. Alionekana kaua mtu kivipi yani? Turudi nyuma kwanza tukajue story nzima. Hapo kipindi cha nyuma kidogo, mzee aliwahi kuwa na mfanyakazi mwenzake wa kike hivi, ambaye huyo mfanyakazi alimpenda sana yani. Mpaka kuna wakati mzee alipokuwa anakutana na marafiki zake, huyo dada alikuwa anakuja, na siku hiyo akamwekea dawa kwenye vinywaji. Mzee akachukua kinywaji chake akaenda akakitumia. Baada ya kwenda kukitumia, yule dada akamchukua akaingia naye mpaka chumbani na hawakuhudumiana, bali yule dada alijihudumia peke yake. Baada ya kujihudumia pale, akaacha kila kitu kwa kutumia kinga zozote zile, na yule dada akawa ni mjamzito. Akawa anakuja nyumbani kwa Ike anaringishia ujauzito, na huko akisema mwajibikaji ni Ike. Hii kitu ilikuwa inampa Stella hasira kila siku, na kingine akawa na kisasi kikubwa sana moyoni mwake. Akaenda kuomba ushauri kwa rafiki yake. Angalia sasa nafasi ya marafiki hapa. Huyu rafiki yake badala ya kumshauri mazuri hivi na hivi, yeye ndo akawa kwanza kumshauri kumpeleka kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kumkomesha mume wake. Yani huu ni wakati ambao ilitakiwa ampe rafiki yake ushauri mzuri, ni vipi anaweza kaendelea kwenye ndoa yake na aweze kufuatilia juu kiundani kwa mume wake anavyompenda. Hawezi kabisa kufanya hivyo, afuatilie ajue je ni kweli yeye kufanya hivyo. Akamshauri kwenda kwa waganga kienyeji, na huyu ndio chanzo cha Stella kwenda kumloga mume wake na kwenda kumloga binti yake pia. Pia alimtafuta afisa wa polisi mmoja kwa ajili ya kwenda kufanya ukatili kwa mtu. Yule afisa akaenda kwa yule dada ambaye alikuwa kalala na Ike na akamzima kwa madawa ya kulevya. Baada ya kumzima kwa dawa za kulevya pale, akachukua sindano, mwisho akamchoma yule dada, na pia akafanya mpango Ike akaja kwenye ile nyumba. Ike kufika pale kumgusa yule dada alikuwa kabisa amki, na akajua tayari kaingia mtegoni. Yule polisi akaingia pale na wenzake, na jamaa akajikuta yupo chini ya sheria, na ndio maana akafunguka ndani ya miaka 5. Marafiki zake walijaribu sana kumsaidia, lakini hawakufanikiwa hata kidogo. Baada ya mzee kufungwa miaka 5, kampuni yake ikaangamia, na pia mke wake alihusika pakubwa sana katika kuiangamiza kampuni ya mzee. Mbali ya kuiangamiza hiyo kampuni, hapo pia akatumia uchawi kuiloga akili ya mzee isiwaze kwenda kutafuta kazi, iwaze kukaa nyumbani hapo, na mzee awe anamtumikia katika kila kitu. Hii story baada ya kila mmoja wao kuisikia pale iliwaumiza sana kwenye mioyo yao. Huwezi amini mpaka binti yake hakuwa na msamaha kabisa kwa mama yake. Mzee naye alishindwa kumsamehe mke wake kwa yote yale ambayo alimfanyia kipindi cha nyuma. Hata baada ya mzee kumwambia kuwa ilikuwa ni bahati mbaya kufanya kwa makusudi, bado mke wake aliweza kwenda kumharibia maisha yake na pia kwenda kumfunga gerezani kwa miaka 5. Precious akawa anamwambia mama, umeua watu wawili, umeua mama, umemuua na mtoto wake tumboni. Huoni kama huo ni ukatili ambao umepitiliza? Akawa anasema anaelewa na anaomba sana samahani kwa makosa yake. Ametambua makosa yake na anaomba sana samahani. Akawa anaomba mpaka kwa pasta pale, maana sasa hivi mzee akili zake zimefunguka, hawezi kuvumilia tena zile dharau. Anajua kabisa ndo atakwenda kufukuzwa hivi hivi. Kweli bana, mzee kudisappoint pamoja na binti yake wakamtimua mke wake nyumbani. Mama akamrudia John wake huko. John naye akamkataa kabisa Stella, na kingine akamwambia sikujui na hatujawahi kabisa kuonana. Ulinidanganya hujaolewa wewe, uliniambia umepewa talaka nikakuamini, kumbe ulikuwa umeolewa. Ukanifanya niingie kwenye nyumba ya mwanaume mwenzangu, nikakaa na wewe pale ikiwa mwanaume mwenzangu ambaye kakuoa yupo ndani ya hiyo nyumba. Hilo ni jambo ambalo linaniumiza sana moyo. Mimi na wewe hatuwezi kuendelea kwa chochote kile.
Stella akamwambia kumbuka biashara unayofanya nimekufungulia mimi, nimekupangishia apartment nzuri. John akamwambia oh, hem nionyeshe dokumenti ambazo zinaonyesha wewe ndio umenifanyia kila kitu na kwamba eti utaweza kuvichukua. Akamtimua na mabegi yake pale, mwisho akaingia zake kwenye apartment yake hapo, hataki kabisa mazoea. Hii ndio maana halisi, mshahara wa dhambi ni mauti. Alikuwa akimchiti mume wake kwa mtu ambaye hata mjali, mtu ambaye alimtumia kwa faida zake kwa ajili ya kujiingizia kipato peke yake. Leo John anamkataa mchana kweupe, hataki hata kumsikia mzee. Stella akaanza kuzunguka mtaani akiwa na mawazo tele, na leo akiwa anatembea mtaani huku kuna gari moja ilikuwa inapita na alikuwa angalii kabisa barabarani. Ile gari ikamvaa pale pale akaanguka, gari ikageuka na mwishowe ikaondoka. Hakutaka kabisa kubaki eneo la tukio. Haikuchukua muda mrefu baada ya mzee kurudi kwenye akili zake za kawaida, alifanikiwa kabisa kuifufua kampuni yake na washikaji zake wakaingia tena kazini rasmi. Leo binti yake alikuwa anaangalia TV hapa na nini, ghafla kwenye TV akaona kuna habari nyeti, kuna mwanamke kapata ajali barabarani na huyo mwanamke akimwangalia ni mama yake kabisa. Yani alishtuka sio kidogo na mbiwa, akaanza kumuita baba yake pale. Mzee akauliza kuna nini? Akamwambia nimemwona mama katangazwa huku ya kwamba wanauliza kama kuna ndugu yake au kama kuna mtu anamjua afike hospitali kwa ajili ya kwenda kuangalia hali yake na kumlipia matibabu yake. Mzee akasema wataliangalia hilo. Binti yake alikaa akalia, maskini alilia kishenzi. Unajua baada ya yote yule bado anabaki kuwa ni mama yake. Mzee akaja akamuuliza unalia nini? Dogo akaanza kumwambia kiukweli kamisi sana mama yake. Ni kweli alifanya mambo mengi makubwa na mabaya, lakini anaomba mzee atafute nafasi kwenye moyo wake tu ili aweze kumsamehe mama yake. Kingine pia ni kweli kaondoka ndani ya siku chache, lakini kashamisi mama yake na hivi kamuona kapata ajali, anaomba waende wakamwangalie. Ni kweli anakubali, mzee kashaenda kulipia matibabu hivi na hivi, lakini anahitaji waende wakamwangalie rasmi. Basi bana, kufuatia lile mzee akamwambia binti yake atalifanyia kazi na watakwenda kumuona mama yake, kwa kuwa mzee anampenda sana binti yake na yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya binti yake. Mzee hakutaka kwenda kinyonge, akaenda akawatafuta washikaji zake wote, na leo akawa ameenda nyumbani kwa Tochi bila taarifa. Kufika wanamkuta mchizi anafagia mzee. Wakashangaa Tochi anafagia. Mke wake akamwambia ndio, ndivyo waga tunafanya, waga tunasaidiana kazi, leo anafanya yeye, kesho anafanya mimi. Wajamaa wakashangaa, kumbe. Baada ya pale mke wa Tochi akapisha. Kisha washikaji zake wakaanza kumuuliza, kwa hiyo mzee, kumbe ulikuwa unatudanganya unampiga mke wako, akatushauri na sisi tuanze kuwapiga wake zetu, kumbe wewe ndo wa kwanza kuteseka na mke wako. Anyway, Ike kawatafuta wote hawa kwa ajili ya kuambia kazi zao zitaanza kurejea rasmi baada ya kukamilisha kila kitu katika kuifufua kampuni yake, na mambo yameanza kwenda sawa sasa hivi. Kwa hiyo kila mmoja jiandae na awe tayari kwa muda wote kurudi kazini. Yule John pia kwa nafasi yake alikuja kumwomba Ike samani, akamwambia kujua mke wake kama ameolewa. Mke wake alimwambia ameshapewa talaka miaka mingi nyuma na sasa hivi waga anaishi peke yake tu. Pia alipomkuta hapa nyumbani ile siku, yeye alijua ni mfanyakazi wa nyumbani tu, au alijua labda ni ndugu na Stella, hakujua kabisa kama ndo mume wake. Tochi na Eric wakaingia pale na wakashangaa, huyu jamaa si yule wa siku ile, anafanya nini hapa? Akasema amekuja kuomba samani. Kakaa nyumbani kwake na moyo wake umekuwa ukimuuma sana, ndio maana akaamua kuja kuomba samani. Yale alikuwa anayafanya sio mambo mazuri hata kidogo, lakini alijua Stella hajaolewa, na kingine akafunguka wazi kwamba ni kweli walikaa na Stella kwa muda wote huo, ila hawajawahi kabisa kulala pamoja. Stella alikuwa anamtumia kama kujionyesha kwa watu yupo na mtu tu, lakini sio kwamba waliwahi kulala kwa pamoja wala hawajawahi kuwa na mapenzi deep kama hivyo. Ike akamwambia nimekusamehe, kisha akamwambia ondoke nyumbani kwake. Wajamaa wenyewe wakashangaa, wanamsameheje mtu kirahisi kama hivi? Naye akamwambia mlichokuwa mnataka kufanya nyinyi ni kumuua huyu jamaa ambaye kaja kuomba samani. Haya bana, baada ya ile siku leo familia nzima, marafiki wote mpaka pasta walikusanyika tena nyumbani kwa Ike, na leo Stella kaja anaendelea kuomba samani maskini kwa mume wake. Ni kweli anakiri makosa yake, alikosea, lakini anaomba sana samani. Pia Bella akamwambia Ike, msamehe sana mke wako, alikuja kwangu kuomba ushauri, mimi sikuwa rafiki mzuri kwake, nikamshauri mabaya, nikamshauri tuende kwa mganga wa kienyeji, na ndipo hapo akaja akakuloga wewe na binti yako. Mzee akamuuliza, hadi wewe Bella, nilikukosea wapi lakini kiasi cha wewe kumshauri mke wangu kwenda kwa mganga? Bella akaendelea kuomba samani pale. Pia pasta akamwambia samani, akasema vitabu vyetu vyote vya dini huwa vinatuambia tusamehe ili na sisi makosa yetu yasamehewe. Upande wa shikaji zake pia akamwambia hapo nyuma ndoa zao zilikuwa nzuri. Eric akadai ndoa yake kila siku imekuwa matatizo, mke wake amekuwa akimfanyia hivi na hivi, lakini bado wanapendana na mpaka sasa hivi wanaishi kwa pamoja. Tochi naye akamwambia si mnaona mimi na mke wangu waga tunapigana kila siku, muda mwingine ananipiga mimi, yote ni kwa sababu tunapendana, hatuwezi kuachana leo wala kesho. Wewe pia unapaswa kumsamehe mke wako. Huko nje kila ndoa ina migogoro, usije ukaona ndoa yako ndio ina mgogoro tu. Kila mtu ana mgogoro kwenye ndoa yake ambao watu wameamua kuinyamazia. Wewe pia unapaswa kumsamehe mke wako. Maskini binti yake pia akamwambia baba yake amsamehe kabisa mama yake kwa yote alikuwa anayafanya kipindi cha nyuma. Ni kweli alikosea, lakini anaomba sana msamehe mama yake. Mzee bila pingamizi akamwambia mke wake, unajua nakupenda eti. Stella akajibu ndiyo, anajua anampenda na yeye anampenda pia. Hata baada ya kufanya mambo yote kwa kipindi cha nyuma bado alikuwa anampenda mume wake. Jamaa akamwambia usije ukaniumiza tena wakati mwingine. Wakaanza kupiga makofi pale. Hii ina Maana msamaha umepita rasmi, ila unaweza ukaimagine ni machungu kiasi gani aliokuwa nayo Ikechukwu baada ya mke wake kumfanyia ukatili kama ule, na baada ya hapo akamloga pia. Mbali ya hivyo akasababisha akaipoteza kampuni yake. Sasa hivi ndo ameanza process mpya kwa ajili ya kuifufua kampuni yake. Anyway, yote kwa yote mchizi kaamua kusamehe kama pasta alivyosema, wasameheane ili amani irudi kwenye hii nyumba. Kwa hiyo wakakumbatiana na nini pale, amani ikatawala tena nyumbani. Eh bana, nami nakuwa sina la ziada kabisa kwenye hii movie. Niandikie maoni yako chini kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Yeah, kama kawaida tunaingia kwenye golden comment, na mwanafamilia wa kwanza aliingia kwenye golden comment ilikuwa ni Amina. Yeye aliandika kwamba Allah tupe maisha marefu, tulee watoto wetu insha Allah. Asante sana Amina kwa ujumbe wako mzuri. Mwanafamilia mwingine aliingia kwenye golden comment alikuwa ni Josephine Ngatunga. Yeye aliandika kwamba hakuna mtu mwenye roho mbaya na tamaa mbaya akapata mafanikio mazuri hata siku moja. Napenda kuwashauri tuishi kwa kutenda mema na kupanda mema ili tuvune mema. Asante Mswahili kwa funzo. Asante pia Josephine Ngatunga. Kama uliangalia project ya movie iliyopita utakuwa umeelewa Josephine anachomaanisha. Na kama hujaiona project iliyopita, rudi kwenye channel ya Mswahili, nenda kaitizame. Golden comment ya tatu ilikuwa ni ya Mary. Yeye aliandika kwamba msamaha wa kweli unabadilisha mambo mengi kwenye maisha. Hakika huyu mdada kaigiza vizuri sana, nimempenda bure. Jamani wakina mama, mpende watoto mwenzio kama wa kwako, kwani hii ni dunia tunapita. Golden comment ya nne ilikuwa ni ya Mwana Hamisi. Yeye aliandika kwamba hii movie imenikumbusha mbali sana. Ukiamua kumpokea mtoto mumeo, mpe upendo wote kama unaowapa watoto wako. Mimi nimepitia maisha ya mama wa kambo ambaye kwangu ni zaidi ya malaika. Yule mama alinipa mapenzi yote, hakuwahi kunibagua hata kwa bahati mbaya. Mpaka sasa kwangu ni zaidi ya mama, japo ipo pamoja na baba yangu, lakini malezi yake bora na kunijali tangu mtoto. Leo hii anakula pesa yangu kiroho safi. Namshukuru kanizalia wadogo zangu wazuri ambao tunapendana sana. Naweza nisipokee simu ya babangu, lakini yule mama nitaipokea mbio. Hata akiwa na tatizo, mimi ndo wa kwanza kulitatua. Baba hakuwa mtu wa kujali kama yule mama alivyojitoa kwangu kwa kila kitu. Kapitia magumu kwa baba, lakini hajawahi kulipiza kisasi kwangu. Sio kila mama wa kambo ni mbaya. Huyo kwangu mimi sidhani mapenzi yake hata huyo leo ni zange nipa. Asante sana Mwana Hamisi kwa komenti yako nzuri. Ni kweli si kila mama wa kambo ni mbaya, wengine wana roho nyeupe kabisa. Lakini ndo pale inakuja binadamu hatujakamilika. Hata kakosa kidogo tu tunahisi labda ni vile sio mama yetu mzazi, tunaishia kulaumu na nini, lakini kuna wengine wana roho nzuri kabisa, na wakati mwingine wanapotuadhibu wanafanya kutuweka kwenye mstari unaotakiwa na sio wanafanya kama kutukomoa vile. Komenti ya mwisho ilikuwa ni ya Tina Michael. Yeye aliandika kwamba watu wakitambua makosa yao ni vyema ukisamehe, maana itakusaidia kuwa na amani. Kazi nzuri sana Mswahili. Asante pia Tina Michael kwa komenti yako nzuri, na imani una familia kuna mengi mtakuwa mmejifunza. Wewe pia unaweza ukashuka kwenye golden comment hapo ukadondosha golden comment yako chini hapo, na kama utaona ni ngumu sana kuandika, pitia komenti za wanafamilia wengine ambao umedondoka chini hapo kujifunza mengi pia. Na waacha na hii movie ya leo, nidondosheni golden comment zenu chini hapo. Kama ingekuwa wewe ndio upo kwenye nafasi ya Ikechukwu, mkeo akakufanyia mambo yote hayo, je, ungekuwa na nguvu ya kumsamehe mkeo na mkaendelea na maisha kama alivyofanya Ikechukwu, au wewe ungeamua kumwacha endelee na maisha yake peke yake tu? Nijulishe chini kwenye comment hapo. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya